Sasa tuendelee kusikiliza na kufuatilia maneno ya mashahidi. Elin anadai kuwa alimwona Oswald amesimama mbele ya nyumba akiwa anasubiri gari muda mchache baada ya kumwona amewasili hapo kabla. Ilipofika majira ya saa 7 na dakika 15 mchana, polisi walipokea taarifa juu ya kupigwa risasi kwa polisi mwenzao JD Tippit. Ndiyo, sehemu ambayo ilipigwa risasi polisi huyu ni takriban kilomita 1 tu kutoka nyumbani kwa Oswald. Bado kuna utata na ubishani mkubwa kwa nini polisi walimuhusisha Oswald na kupigwa risasi kwa polisi huyo, lakini inaelezwa kwamba Oswald alionekana akitembea kwa miguu kuelekea jumba la maonyesho ya sinema la Texas Theater. Kuna bwana mmoja anaitwa John Kelvin ambaye alikuwa anafanya kazi katika duka la viatu Heide's Shoes Store ambao liko ghorofa moja na ilipo Texas Theater. Anadai kwamba alimwona Oswald akijificha sura mara baada ya magari ya polisi kupita karibu yake. Bwana Kelvin anadai kwamba akamfuatilia Oswald alipokuwa anaelekea na akamwona anaingia kimagendo bila kulipia mlangoni Texas Theater, muda ambao mkata ticket alikuwa amejisahau na kuangalia pembeni. Inaelezwa kwamba Kelvin akamtaarifu mkata ticket kuhusu Oswald aliyeingia kimagendo ndani ya theater, na baada ya hapo akapiga simu polisi kuwafahamisha kuwa ndani ya theater kulikuwa na mtu ambaye walikuwa wana mashaka naye. Ndani ya dakika chache, kufumba na kufungua, zilifika zaidi ya gari 24 za polisi pamoja na wapelelezi. Baada ya lundo hili la wanausalama kuwasili mnamo majira ya saa 7 na dakika 50 mchana, Lee Oswald akakamatwa kwa tuhuma za kuhusika na kifo cha polisi JD Tippit na muda mchache baadaye kufikishwa kituo cha polisi. Oswald aliongezewa mashtaka na kuhusishwa pia na kumdungua kwa risasi na kumuua Rais JF Kennedy. Najua hujawahi kuelewa ilikuwaje. Baada ya Oswald kukamatwa kutoka jumba la kuonyesha sinema la Texas Theater, moja kwa moja akapelekwa makao makuu ya polisi ya Dallas. Akiwa hapo kituoni, Oswald alihojiwa na afisa wa FBI. Tazama klipi hii. Oswald alipoulizwa na waandishi, je, alimuua Rais Kennedy? Utamsikia anasema bado hajasomewa shtaka la aina hiyo zaidi ya kusikia na kuona gazetini kuhusu tuhuma hizo.
Did you kill the president?
No, I have not been charged with that. In fact, nobody has said that to me yet. The first thing I heard about was when the newspaper
You have been.
Sir?
You have been. Okay. What did you do in Russia?
Kama ulivyosikia, ilikuwa nafasi ndogo sana kwa waandishi kumuuliza maswali kabla hajachukuliwa na maafisa wa usalama. Special Agent James pamoja na afisa mkuu wa polisi kituo cha Dallas Captain Willie Oswald alikana kuhusika kabisa na mauaji yote mawili, yani mauaji ya Rais Kennedy na mauaji ya polisi. Akajieleza kwamba siku ya tukio ni kweli alikuwa kwenye jengo la Texas School Books na hakuwa na ajabu yoyote kuwepo hapo kwa sababu anafanya kazi kwenye jengo hilo. Akaendelea kujieleza kuwa wakati tukio linatokea alikuwa anakula chakula cha mchana kwenye ghorofa ya kwanza na hakuwa anajua kinachoendelea huko mtaani, na baada ya kumaliza kula chakula akapanda mpaka ghorofa ya pili ili kwenda kuchukua soda. Na ukumbuke ndio hii soda ambayo nilikueleza kwenye sehemu iliyopita kwamba kuna mama secretary wa jengo hilo alimuona Oswald amebeba soda akiwa anatoka nje ya jengo. Oswald akaeleza kuwa akiwa anarejea kutoka ghorofa ya pili kwenda ghorofa ya kwanza alikutana na wafanyakazi wenzake wawili weusi ambao ni waajiriwa wa jengo hilo. Oswald alieleza kumtambua mfanyakazi mmoja kwa jina la Junior na mwingine hakuwa anamkumbuka kwa jina. Polisi baadaye waliwahoji wafanyakazi weusi wanaofanya kazi kwenye jengo hilo na walijitokeza wafanyakazi wawili Junior na Norman ambao walikiri kwamba walimuona mtu akiwa kwenye chumba cha chakula ama domino room kama ambavyo walizoea kukiita, lakini walikiri kuwa hawakuwa makini kumwangalia ni nani, kwa hivyo hawakumtambua. Oswald akaendelea kueleza kuwa aliporejea kwenye chumba cha chakula na kuketi ili ajiburudishe na soda yake, ndipo ghafla alishtuka kuona polisi ambaye baadaye alikuja kumtambua kama Marion kumwonyeshea bastola. Sehemu zilizopita unakumbuka niliwahi kukuelezea kuhusu sehemu hii eh? Licha ya maelezo yote hayo, lakini bado waliendelea kumbana na kumlazimisha kukiri uhusika wake kwenye kumdungua Rais Kennedy. Walimuonyesha picha ambayo ilionyesha Oswald akiwa ameshikilia bunduki ambayo iliaminika kumdungua Rais Kennedy. Oswald akakanusha na kudai kuwa picha hiyo imetengenezwa. Wakamwonyesha pia risiti za ununuzi wa bunduki hiyo kwa kutumia jina bandia la AJ Heidel, lakini bunduki hiyo ilitumwa kwenye anwani ya nyumbani kwake. Oswald akakanusha kufanya manunuzi hayo na kusisitiza kuwa huo ni mchoro. Kuna watu Kumsingizia yeye shutuma hizo ili kuficha wahusika halisi. Kitu pekee ambacho Oswald alikiri ni kumiliki bastola, na alidai kuwa anaimiliki kwa mujibu wa sheria na ulinzi binafsi. Pia ikumbuke kuwa Oswald aliwahi kutumikia jeshi la Marekani. Oswald pia alikataa kabisa kuwakilishwa na mawakili wa utetezi wa serikali ama wale ambao serikali ilikuwa tayari kumlipia kama haki yake ya kiraia. Oswald alidai kuwa hakuwa na imani na watu hao ama serikali kumtendea haki kwenye suala hili. Wakili pekee ambaye Oswald alikubali amwakilishe kwenye mahojiano na kipindi cha kesi kusikilizwa alikuwa ni Bwana John, lakini ajabu ni kwamba kwa siku zote mbili za mahojiano ya Oswald, John alikuwa hapatikani kwenye simu yake ya nyumbani wala simu yake ya kazi. Mahojiano ya polisi na Oswald yaliendelea kwa muda wa siku mbili mfululizo. Siku mbili zilipita, yani siku ya Novemba 24 mwaka 1963, vyombo vya ulinzi viliazimia kumhamisha Lee Oswald kutoka katika maabusu ya polisi kituo cha Dallas na kumpeleka gerezani kwa ajili ya kushikiliwa kwa usalama zaidi, akisubiri mahojiano zaidi na kesi yake kuanza kuunguruma. Muda wa saa 5:15 asubuhi, Oswald alifunguliwa na kutolewa kwenye selo baada ya kusainiwa kwa makaratasi yake ya kuhamishwa kutoka hapo kituoni ili apelekwe gerezani. Saa 5:19 Oswald alikuwa amekaribia kufika kwenye mlango wa ghorofa ya chini kabisa, basement, ili kupelekwa kwenye gari maalum lisilopenya risasi ambalo lilikuwa linasubiri ili kumbeba na kumpeleka gerezani. Hapa ndipo likatokea tukio lililoamsha upya sakata hili, tukio lililozaa sura mpya kabisa ya mkasa huu.
This is the basement floor of the Dallas.
Tukio hili lilikuwa limeteka hisia za taifa zima na lilikuwa linafuatiliwa kila kona ya nchi ya Marekani na duniani kote. Kwa hivyo vituo vingi vya TV walirusha hili tukio live bila chenga kutoka eneo story ilipo. Amini, wakati mipango inasukwa, ilikuwa kama saa 5:20 hivi, polisi wawili walitoka mlangoni ili kuhakikisha usalama, na sekunde chache baadaye Oswald akiwa amefungwa pingu na kuzungukwa na wanausalama kila kona, alitoka mlango wa jengo kuingia basement ili aweze kupelekwa kwenye gari inayowasubiri. Oswald na maaskari waliokuwa wamemzunguka walipiga kama hatua 5 tu, akajitokeza mtu ambaye alikuwa amekaa pamoja na wanahabari, alafu mkononi alikuwa ameshika bastola, akaielekeza moja kwa moja kwa Oswald. Hii ilikuwa ni saa 5:21. Amini. Hiki kilikuwa ni kitendo cha haraka sana na kushtukiza, na wanausalama wakiwa hawajafanya chochote. Alimfyatulia risasi ya tumboni Oswald na moja kwa moja Oswald akadondoka chini. Wanausalama wakafanikiwa kumdhibiti mtu huyu na kumkamata, na moja kwa moja akamuingiza ndani kwenye kituo cha polisi pamoja na Oswald. Mtu huyu aliyempiga risasi Oswald anaitwa Jackie Ruby na ni mmoja wa watu maarufu sana Dallas katika kipindi hicho kutokana na kumiliki klabu kubwa ya usiku mjini hapo. Baadaye Oswald alichukuliwa na gari ya wagonjwa na kupelekwa moja kwa moja hospitali ya Parkland Memorial Hospital. Ukumbuke ni hospitali ile ile aliyofia Kennedy siku mbili nyuma. Baada ya kujitahidi sana madaktari kuokoa maisha ya Oswald, lakini ilipofika saa 7:07 siku hiyo Novemba 24, Dallas Police Chief Bwana Jess aliutangazia ulimwengu kuwa mtuhumiwa pekee wa mauaji ya Rais JF Kennedy, Bwana Lee Harvey Oswald, amefariki dunia.
Yeah, Mr. Oswald died at 1:07 our time in the operating room of the gunshot wound which he had received.
Did he ever talk to you or say anything?
No, he never regained consciousness at all. In fact,
Mara moja baada ya habari hii kutangazwa, iliyofanya watu wengi waanze kukuna vichwa. Siku mbili nyuma, mara baada ya Rais Kennedy kupigwa risasi, kulianza kuibuka minong'ono mitaani kwamba huo ulikuwa ni mchoro wa watu wenye nguvu kwenye system. Baadaye siku hiyo hiyo ilipotangazwa kuwa muuaji wa Kennedy amekamatwa, sintofahamu ikaongezeka zaidi kuwa imekuwaje mtu ambaye ametekeleza mauaji makubwa hivyo akamatwa kizembe na kwa haraka namna hiyo. Kwa hiyo ilipotolewa taarifa ya Oswald kuuawa huko mtaani, asilimia kubwa ya wananchi, wazo moja kuu lilitawala vichwani mwao kuwa Oswald alikuwa amenyamazishwa. Kuna uwezekano mkubwa wahusika halisi wa kifo cha Kennedy walikuwa wanahofia kesi ya Oswald kuanza kuunguruma, kwa sababu walihofia labda Oswald angetoboa siri ya mchezo. Pia kilichoshangaza zaidi, mtu aliyempiga risasi Oswald, Jackie Ruby, ni mfanyabiashara mkubwa, mtu mwenye status hapo Dallas. Inawezaje mtu wa hadhi yake afanye kitu cha kipuuzi kiasi hicho cha kumpiga mtu risasi hadharani mbele ya vyombo vya habari kwa swala ambalo alimuhusu Moja kwa moja? Ana maslahi gani kufanya hivyo? Sasa ilikuwa dhahiri kwamba kuna jambo kubwa zaidi limefichwa nyuma ya pazia, eh? Kuna wahusika halisi wa kifo cha Kennedy. Ni kina nani? Na kwa nini walimuua Kennedy? Japokuwa serikali ya Marekani wameendelea kushikilia msimamo kuwa Lee Oswald alihusika yeye binafsi, bado umekuwepo ushahidi mwingi kuwa kuna kikundi ama vikundi vya watu wenye nguvu kubwa walio nyuma ya mauaji haya. Kuna suala la kuwepo zaidi ya mdunguaji mmoja. Ni nani? Unaweza ukahisi ni series ya kutunga ama ni action tu, lakini ni tukio la kweli kabisa. Rais kijana wa miaka 35 JF Kennedy anapigwa risasi na baadaye kufariki, na utata unakuwepo wakati wa tukio na hata baada ya kuzikwa. Ukumbuke wiki moja baada ya mauaji haya ya Rais Kennedy, rais mpya Johnson aliunda tume maalum kuchunguza ukweli juu ya tukio hili. Tume hii iliundwa kwa kutokana na Executive Order namba 11130. Kamisheni hii ilikuwa chini ya mwenyekiti wa Chief Justice na ndiyo sababu ikajulikana kama The Warren Commission. Kulikuwa na mabishano makali juu ya uandaaji wa kamisheni hii, huku baadhi ya viongozi waandamizi serikalini wakiamini kuwa kamisheni hii itaamsha hasira kwa wananchi badala ya kutatua utata uliopo. Viongozi wengi serikalini walipinga kuundwa kwa tume hii. Nadhani waliona ingeweza kukosa majibu na baadaye ikazalisha maswali zaidi, ama pengine tension ya nchi ingeendelea kuwa kubwa, watu wakisubiri majibu, lakini kwa sababu ambazo rais mpya Johnson yeye binafsi aliziona ni muhimu, akaunda tume hii wiki moja tu baada ya tukio, na ilifanya kazi kwa takriban miezi 10 na hatimaye kukabidhi ripoti yake kwa rais tarehe 24 Septemba mwaka 1964 na kuwekwa hadharani kwa wananchi siku tatu baadaye. Kulikuwa na vitu vingi kwenye ripoti hii, ni vigumu kuyasema yote, lakini jambo kuu zaidi hii ripoti inachojaribu kuonyesha ni kwamba Lee Oswald alifanya tukio kwa utashi wake pekee na hakushirikiana na mtu yoyote. Siku moja tu baada ya ripoti hii kutoka, ilikutana na upinzani mkubwa kutoka kwa watu waliofuatilia tukio hili kwa umakini pamoja na wachambuzi wa masuala ya intelijensia. Ni jambo lile lile viongozi walilofikiria. Ilionekana kama vile ilikuwa ni jaribio la serikali kujisafisha na haikuwa na nia ya kuchimba ukweli juu ya nini hasa kilitokea siku ya Novemba 22 alipouawa JF Kennedy. Hakuna mtu aliyejali kama kweli Oswald alimuua rais ama hakumuua, ila watu wengi walipinga ripoti hiyo kusema alikuwa peke yake bila usaidizi wowote. Hata hivyo, ripoti ya Warren Commission ikabaki kuwa msimamo rasmi wa serikali mpaka leo juu ya kifo cha Rais Kennedy, lakini vipo vidhibiti kadhaa vinavyoonyesha kuwa kuna uwezekano mkubwa wa tukio hilo la kumpiga risasi rais Novemba 22 lilitekelezwa na zaidi ya mtu mmoja. Zipo nyingi, lakini kuna kitu kimoja nataka ukielewe, eh? Iko hivi. Bunduki iliyotumika kufyatua risasi iliyomuua Rais Kennedy inatajwa kwenye ripoti ya Warren Commission kuwa ni Mannlicher Carcano. Bunduki hii ina uzito wa kilo 3.9 na urefu wa milimita 1285, ambapo urefu wa mdomo wa mbele pekee ni mita 780. Risasi iliyopigwa kutoka kwenye bunduki hii ina uwezo wa kusafiri mita 700 kwa sekunde na kwenda umbali kufikia mita 1000. Pia uzalishwaji wa bunduki hizi nyingi ulifanyika mwaka 1891 nchini Italy na kuna model chache zilizotengenezwa mwaka 1940 huko huko Italia. Tutarudi baadaye kuhusu umuhimu wa hizi details nilizoziweka hapa, eh? Lakini kwa sasa nataka tuweke mkazo zaidi kwenye feature moja muhimu ya bunduki hizi. Na pia bunduki nyingi zilizopo Mannlicher Carcano hata kipindi hicho cha mwaka 1963 hazina telescopic sight, yani darubini ya mdunguaji, nikimaanisha ile lenzi ambayo sniper anachungulia kupata muonekano mzuri wa target yake, eh? Watu wa movie najua tunaelewana hapa. Lakini bunduki inayodaiwa kutumiwa na Oswald ilikuwa na telescope sight. Hii ina maana kwamba either aliifanyia manuva ama alihangaika kupata model chache zilizozalishwa miaka hiyo 1940 huko. Nikufahamishe hili pia, ambacho hujui, kuna kitu kinaitwa GSR na wengine wanaita CDR. Hii ni kama unga ama vumbi fulani hivi jembamba sana linalotoka ukifyatua risasi, na mara nyingi huwezi kuliona.
Vumbi hili linatokana na risasi ya ndani ambayo inatoka kwenye bunduki pale inapofyatuliwa, pia vipande vidogo vidogo sana vya risasi ikifyatuka. Kitaalam, GSR inaruka futi 3 mpaka 5 kutoka bunduki ilipofyatuliwa, kwa maana ya kwamba mtu anayefyatua bunduki hii ni lazima atarukiwa na vumbi hili, na vumbi hili huwa linakaa mwilini kwa mfyatuaji risasi kwa masaa 3 mpaka 6 ikitegemea na aina ya silaha inayotumika. Hata kwenye uchunguzi wa matukio ya uhalifu kwa kutumia silaha kuna kipimo kinaitwa paraffin test. Kipimo hiki huwa kinapima uwepo wa GRS katika nguo na mwili wa mtu ambaye anahisiwa kutumia hiyo silaha katika tukio hilo mahususi. Kipimo kikileta majibu positive, hii maana yake ni kwamba mtu huyo alifyatua hiyo risasi, ama alikuwa karibu muda ambao risasi ilipofyatuliwa, au aligusa risasi ama silaha muda mfupi baada ya kufyatuliwa. Majibu ya kipimo yakija negative, hii ina maana kwamba mtu huyo hakufyatua risasi ama hakuwa karibu muda ambao risasi ilifyatuliwa au hakugusa silaha baada ya kufyatuliwa. Tutarudi kwenye ninachojaribu kukueleza, inawezekana ingawa na kuchanganya kidogo. Kwa mujibu wa taarifa ya makao makuu ya polisi Dallas, ambapo Oswald alishikiliwa, alipokuwa hapo kituoni alifanyiwa paraffin test. Ajabu ni kwamba majibu yalikuja negative. Maana yake ni kama nilivyokueleza, majibu negative yanamaanisha kuwa mtu huyu hakufyatua risasi na hakuwa karibu na silaha wakati inafyatuliwa na wala hakugusa baada ya kufyatuliwa. Hii ina maana gani? Warren Commission na serikali hawakuona hii ripoti ya polisi? Jibu ni kwamba waliona na wakaja na majibu yao.